Zetu, anayetumia viwanja vyetu, akikutana na watumishi wa umma, iwe ni cabin crew, iwe ni captain, mtu yeyote ambaye yupo hapa aondoke na ujumbe mahususi kwamba hao vijana, hao ndugu wamejiandaa kutoa huduma kwa Watanzania na watu wote ambao watakuwa wanapata huduma hiyo. Lakini pia nimewakumbusha hapa kwamba lazima tuwe na taarifa za kutosha, kwa sababu huduma sasa hivi soko la ndege limetekwa na ATCL. Huo ni ukweli ambao haufichiki. Tunaboresha viwanja vingi ili viweze kutumika. Tunazungumza sasa hivi wanaboresha, tumeshapata mkandarasi kule Musoma, tutaenda mpaka Sumbawanga. Mkandarasi yupo, tunazungumza mkandarasi yupo site kule Mtwara. Na viwanja vingine bado tumeshapanga ambavyo vinatengenezwa. Maana yake ni kwamba lazima wajipange kutoa huduma katika maeneo hayo. Na wapongeza pia kwamba at least wamejipanga na kutoa pia mafunzo mafupi na muda mrefu ili watu wetu wawe na uwezo wa kuweza kutoa huduma na kushindana pia na mashirika mengine. Kwa hiyo nasema anapokuja Mheshimiwa Rais, anapokuja kutaka taarifa na utakapokutana na wabunge kwenye bunge lijalo baada ya mwaka mmoja, zile hoja mbalimbali ambazo wametuhoji na kuangalia maboresho tuwe tumeshazifanyia kazi. Nashukuru kwamba taarifa ambayo imeipata hapo wanaendelea vizuri, wamejipanga. Nataka niwaambie pia watumishi wa shirika letu la ndege kwamba kazi waliopewa ni kazi muhimu sana. Wamebeba dhamana kubwa ya kuonyesha sura halisi ya Watanzania. Kwa hiyo tunawategemea. Kwa kila mtu anapokuwa anafanya kazi zake, akizungumza na wateja wote wa rangi zote, weupe, weusi, wa ndani na wa nje, ajue kwamba kile anachokifanya ni taswira ya kesho ya shirika hili, lakini pia ni taswira ya nchi. Kwa sasa wanaendelea vizuri, waboreshe huduma na waendelee kuwepo. Lakini nimeelekeza pia zile huduma zetu nzuri na maeneo mbalimbali wafanyie kazi, watu wapate taarifa, wajue utaratibu wetu wa ndege. Wakati mwingine kuna kuwa labda na matatizo labda kwenye ndege ya kitaalamu.
Wasafiri wetu kubadili tofauti na sisi ambao ndio tunaanza tu kujijenga kuelekea kwa kweli kuwa kwenye hilo kwamba ndege inaharibika au ndege inapata tatizo ambalo ni la kiusalama, hatuwezi tukairusha. Mara nyingine labda lazima tusubiri ifanyike, lazima imalizike au tutoe taarifa. Sasa inaweza ikaharibika, iko uwanjani, inaweza ikapata tatizo, rubani anakuambia hii ndege ikitua iangaliwe, na wataalamu wanaiangalia, wanakuambia hapana, isiondoke. Sasa muda ule wa kutoa taarifa kiukweli unakuwa tofauti. Tulikuwa na weakness hiyo mwanzo kwamba hatukuwa kwa kweli na uwezo wa kiteknolojia wa kufanya hivyo. Sasa hivi nafikiri kwa kiasi kikubwa tunajitahidi na baada ya hapo nafikiri tutakwenda Mheshimiwa Naibu Waziri kuangalia chumba chetu ambacho kinashughulika na huduma kwa wateja, kwamba kama kweli tatizo tumelijua kwa muda unaofaa, basi msafiri kwa kweli tumpe taarifa ili asije akasumbuka. Lakini mengine yako nje ya uwezo wetu. We are very serious. Na unaweza ukalinganisha na mashirika mengine ukaona labda tumeangalia tu kwa hii ya Tanzania, lakini tulinganishe na mashirika mengine. Mimi bado nasema yes, kuna matatizo, lakini shirika linakuwa, litafika sehemu tutakuwa labda na ndege 4 3 ambazo ziko wanasema ni reserve flights ambazo zinaweza zikaingia kunapotokea matatizo kama hayo, kuhakikisha kwa kweli hayaleti madhara au usumbufu kwa.